Naitwa Mama Zakia, nakaa Mwananyamala, nimekuja huku Kariakoo kutafuta maandalizi ya Eid Fitr. Lakini kwa upande wangu naona sijui labda wenzangu, kwa sasa hivi vitu viko ghali sana na hata ule upatikanaji wake umekuwa ni mchache, sio kama zamani, kutokana na hela imekuwa ngumu. Nadhani hata hao wanaoleta vitu pia imekuwa kama kuna uzito fulani kwao kwa upande wa biashara, na hata unaona movement ya watu, unaweza kaingia katika duka moja akaingia watu kama hivi 10, 15, lakini ananunua ni mtu mmoja au wawili watatu, tofauti na zamani. Na hiyo naona inasababishwa na upande wa hela. Hela imekuwa ngumu sana, na kama unavyojua hela ikishakuwa ngumu, basi kila kitu hakiendi bila hela. Kwa hiyo biashara imekuwa ngumu, vyakula vipo, lakini vyakula vyenyewe pia kuvipata mtu anashindwa. Kwa hiyo sisi tunajimudu hivyo kidogo kidogo, kwa sababu huwezi kukosa kula, tunanunua vitu. Lakini kwa upande wa nguo, nguo mwaka huu zimekuwa juu sana, alafu na nguo zenyewe pia hamna, tofauti na zamani. Zamani ukiingia unakuta maduka mazuri, ana nguo nzuri. Mimi nadhani labda uletaji wa vitu wana export kuleta hapa, labda imekuwa kuna tabu fulani kutokana na hii hali ngumu sasa hivi ya kipesa, maana hela ina tabu, na kama hela ina tabu, basi huwezi ukafanya kitu chochote kile ikakuia vizuri.
Mimi naitwa Thuraya Muhammad kutokea Muscat, Oman. Nimekuja hapa kutembea Dar es Salaam, lakini naona vitu viko very expensive. Lady nzuri, tuko tunajitayarisha alhamdulillah. Lakini bei ziko juu kutokana na maisha ya huku, vurugu sana na vitu iko bei juu sana. Ingekuwa inatakiwa wanashusha bei, kila mtu avae sikukuu, watu wote wafurahi, iwe ni siku nzuri kwa watu wote, kwa Islam, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam natoa special regard to kwa mfalme wetu wa Sultanate of Oman, Qaboos bin Said, hafidhahullah wa ra'ahu insha Allah.
Salamu alaikum, mi naitwa Mama Asia Msafiri, nakaa Kinondoni. Kwa kweli kwa mwaka huu tunashukuru, chakula ni kingi, Ramadhani imeenda vizuri, ila tu uchumi, pesa ni tabu kuipata na vitu vimekuwa ghali, havipatikani. Ukienda kwenye upande wa nguo, kwa kweli nguo zipo nyingi, lakini ni pale pale, vitu vimekuwa ghali sana, lakini tunashukuru alhamdulillah, tutakachopata ndio hicho cho Mola ametujalia, tunaendelea nacho na maisha. Ila tu kwa kweli watu wangetufikiria, wangepunguza vitu bei, hasa serikali yetu ingepunguza kidogo, uchumi uende vizuri, ili kila mwananchi aweze kufaidika na kila alichokipata.
Mi naitwa Mama Mariam, natokea Mwananyamala. Yaani kwa kweli tumekuja huku Kariakoo, lakini nguo ziko juu za watoto na hali ya uchumi ni mbaya. Yaani kutofautisha na mwaka jana. Mwaka jana hela ilikuwepo, lakini mwaka huu hali ni mbaya. Wanaume wenyewe wakirudi wanakuambia hela hamna, na ukienda kwenye biashara ukiuza unarudi kama ulivyo. Yaani kwa kweli hali ni mbaya, hata sijui tunafanyaje. Nguo ya mtoto ukiuliza, kama hapa umeuliza nguo ya mtoto, unaambiwa nguo ya mtoto 85,000, 60,000. Mtu una watoto watatu. Kama mimi na watoto watatu, nafikiri nafanyaje? Ndio hivyo, yani hali ya uchumi ni mbaya na nguo zimepanda kama hivyo. Hapo hujajua mboga, hujajua mchele. Kwa kweli sijui tunafanyaje. Natuma salamu kwa mama yangu akiwa Mwananyamala. Natuma salamu na kwa baba mtoto akiwa ofisini kwake.
Kwa jina naitwa Botea Botea, nikiwa mfanyabiashara sokoni Kariakoo. Kutokana na mazingira ya kibiashara kwa mwezi huu wa Ramadhani, biashara nyingi ziliingia na wateja walikuwa wanapata katika muda mwafaka, lakini utaratibu kutokana na mazingira ya bei haikuwa kubwa sana kwa mwaka huu. Zilikuwa bei za wastani na tulikuwa tunauziana futari katika mazingira ya bei ya kawaida tu, umeona. Na hali ya kibiashara kwa kweli ilikuwa ngumu katika hali ya mchakato kutokana na hela hamna. Kutokana na mazingira hayo, kwa kweli wafanyabiashara wengi kwa mwezi huu wa Ramadhani hawana faida kubwa ambazo katika misingi ya biashara zao walizofanya katika kipato chao ukilinganisha na Ramadhani nyingine nyingine.
Naitwa Selemani Shikalako. Naona hali sio mbaya, mazao bado yapo yanaonekana. Naona tofauti na miaka yote, miezi kama hii huwa kunakuwa na mfumuko sana wa bei kutokana na uchache wa mazao, lakini safari hii alhamdulillah mazao yapo Bei ni za kawaida tu zile zile ambazo za siku zote, unaona, ila bado tuna changamoto ya wanunuzi.
Naitwa Kasim Suleiman. Kwa mujibu wa biashara, bei zilikuwa kabla, yani zilikuwa bei kubwa kabla ya Ramadhani, na hii kutokana na jinsi ya manunuzi tunavyonunua shamba. Shamba kidogo hali sasa hivi biashara imekuwa wanauza bei kubwa sana. Kwa mujibu wa biashara kwa sasa hivi kidogo hivyo hivyo, faida zake hazina tofauti sana miezi iliyopita. Kwa kuwa biashara bei tunazonunua za kule na za hapa na mwezi wa Ramadhani hivyo hivyo. Sasa sijui labda Idi inavyokuja, lakini naamini biashara bei ni zile zile.
Naitwa Maimuna Alice, nakaa airport. Sikukuu imekuwa ni ngumu kwa sababu pesa imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sikukuu tunaiona ngumu, vitu vipo madukani, nguo za watoto zipo, shida ni pesa. Upatikanaji wa pesa umekuwa mgumu sana sana. Rais kama atakuwa ananisikia alegeze kidogo. At least yani tunafanya biashara katika mazingira magumu sana. Tunahangaika tunafanya biashara, kipato kimekuwa kidogo tofauti na mwanzo. Ila mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kwa sababu bado tuko duniani tunaisha na tutaendelea kupigana, tutaendelea kung'ang'ana, hatutochoka kutafuta. Yangu ni hayo. Tumetafuta futari kwa shida, kwa shida sana sana.
Salamu alaikum, naitwa Leila Omar Mnemba. Yaani mimi maoni yangu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunashukuru kwamba kwanza tumefikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumemaliza salama. Pili, kuhusu nguo, nguo kwa kweli ziko juu, ziko juu, yani sababu sasa hivi wale watu wa kumwaga mwaga chini hakuna, kwa hiyo ni madukani, kwa hiyo nguo ziko juu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, watoto hivyo watapata hata kama kwa shida shida, lakini watapata, na tunashukuru tumemaliza salama mwezi mtukufu. Napenda kutuma salamu kwa mdogo wangu Hafsa na dadangu Amina Mnemba akiwa Sinza na watu wote ambao wananifahamu.
Naitwa Husna Amani, natokea Kiwalani. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa ajili ya Idi. Vitu kwa ujumla bei sio mbaya sana na wala sio nzuri sana. Tunashukuru tumefanikiwa katika maandalizi yetu na sasa hivi tunajiandaa kurudi nyumbani. Ila napenda kutuma salamu kwa watu wawili muhimu. Kwanza napenda kutuma salamu kwa mamangu mpendwa aliyepo Kiwalani. Pia napenda kutuma salamu kwa Waislamu wote ulimwenguni na kuwatakia kheri ya Eid Mubaraka.
Naitwa Sidon Mohamed, nipo Kariakoo katika duka la watoto lililopo mtaa Tandamti, Smile Baby. Hapa zinapatikana nguo za watoto za kila aina, hasa hasa wakati huu wa kipindi cha Idi kuna nguo za kila aina, na tunashukuru wateja ni wengi, na biashara si mbaya kwa muda huu. Na vile vile kuhusiana na masuala ya bei, bei ipo kawaida, ipo fair kama miaka mingine yote, kutokana na nguo zenyewe na quality ya nguo.
Jina langu ni Sharifa Said, napatikana Magomeni. Maandalizi kwa sikukuu kwa upande wangu naona yapo, yani ni somehow sio mazuri sio mabaya, kwa sababu pesa ngumu, Magufuli kafungia fungia kidogo, lakini tunajitahidi kwa watoto kuwanunulia nunulia. Kwa masuala ya bei za nguo zimepanda panda kidogo jamani, kwa hali zetu si wengine, sijui kwa wengine wenzetu, bei zimepanda panda, lakini tunashukuru Mungu, tunajitahidi hivyo hivyo, watoto wapendeza, washerekee.
Napenda kutuma salamu kwa mama yangu anaitwa Anjuae Simba ambaye aliyekuwa Bagamoyo Mzinga. Napenda kutuma salamu kwa mdogo wangu Mama Duli aliyekuwa Mbezi Makonde na familia yake, nawatakia Eid Fitri njema.
Napenda kutuma salamu zangu kwa Amina Alfani akiwa TikTok Manzese, na mwingine vile vile sikumsahau mdogo wangu Shabani Muhoma akiwa Ruvu.